للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua ni katika waja wake tulioweza kuswali salatul fajri kwa jamaa, na tumuombeni Mwenyezi Mungu aijalie siku yetu iwe ni siku ya kheri, siku ya baraka, ni siku ya mafanikio, na Mwenyezi Mungu ajalie mwisho wa umri wetu uwe ni mwisho mwema katika dunia kama hii. Katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tuendelea nao kila siku wakati kama huu, jana tulizungumza muongozo wa Mtume Muhammad katika alichokuwa akikisoma baada ya surati al-Fatiha katika salatul Ishai. Darsa ya juzi tulizungumza zile sura ambazo Mtume alikuwa akizisoma alfajiri, dhuhuri, magharibi, ishai, magharibi, alasiri. Tukakoma katika salatul Ishai, na jana tukazungumza ya kwamba Mtume wakati mwingine aliswalisha na sura Tini, na kulingamana na hadithi ya Muadh ibn Jabal, Mtume alimwekea kipimo ile hadithi maarufu wa fattanun anta ya Muadh. Tulizungumza jana, Mtume alimwekea kipimo kwamba akiswalisha swala ya Isha asome washamsi wa duhaha au sabbihisma rabbikal a'la au wal-layli idha yaghsha, na katika riwaya nyingine asome iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Na jana tukasema huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Mtume katika mwongozo wake alikuwa hana sura maalumu kwa swala zote isipokuwa zile ambazo kwamba tumezitaja. Tulisema Mtume alikuwa na sura maalumu alfajiri ya Ijumaa, alikuwa na sura maalumu katika swala ya Ijumaa, alikuwa na sura maalumu katika swala ya Idi. Hizi ni sura ambazo maswahaba wamepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa haguri katika swala hizi, alikuwa akisoma sura fulani. Ama zilizobakia Mtume alikuwa akichanganya changanya katika zile al-qisaru al-mufassal. Na jana katika kuzungumza tukaiona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema mtu akiwa imamu swala yake iwe hafifu. Mtume asema ayyukum amma an-nasa falyukhaffif. Katika riwaya nyingine mtu Anas yasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam akhaffa an-nasi salatan fi tamamin. Swala ya Mtume ilikuwa ni nyepesi, lakini ilikuwa ikitimia. Na mtu ikiwa imamu swala yake iwe nyepesi, kwa sababu nyuma yake kuna wagonjwa, kuna wenye madhiki zao, wenye haja zao. Jana tukazungumza wepesi huu ni wepesi wa namna gani. Tukasema wepesi huu ni kulingana na zile sura ambazo Mtume Muhammad ametufundisha. Mtu asiondoke akasema wepesi ni qul huwallahu na inna a'tainaka, la, Wepesi ni zile sura ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Katika tuliyozungumza jana tulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sura maalumu alikuwa akizichanganya katika rakaa moja. Tukapiga mfano jana tukasema Mtume alikuwa akichanganya mara nyingi Suratul Rahman na Suratul Najmi katika rakaa moja. Ina akimaliza Suratul Rahman atasoma Suratul Najmi katika hiyo hiyo rakaa ndio arukuu. Alikuwa akichanganya iqtarabati saatu wa inshaqqa al-qamar na alhaqatu malhaqa. Alikuwa akichanganya waturi na suratu dhariyati. Alikuwa akichanganya idha waqa'atil waqi'a na suratu Nun na mifano kama hii. Haya yote ndugu zangu tuliyazungumza jana katika darasa yetu muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rakaa ya Mtume ya kwanza ilikuwa ni ndefu kuliko rakaa ya pili katika swala zote. Katika rakaa ya kwanza ya Mtume ilikuwa ni ndefu. Ukilinganisha rakaa ya kwanza na rakaa ya pili, rakaa ya kwanza huwa ni ndefu zaidi, kisha rakaa ya pili huwa yafuatia. Rakaa ya tatu na ya nne, ikiwa swala ni ya rakaa nne au rakaa ya tatu ikiwa swala ni ya rakaa tatu, huwa ni nyepesi, huwa ni hafifu. Ni hafifu maana yake husoma Suratul Fatiha peke yake. Ama zile rakaa mbili za kwanza, moja ya kwanza huwa ni ndefu zaidi kuliko nyingine. Wenyewe katika hadithi wasema rakaa ya kwanza ya Mtume ilikuwa ni ndefu kiasi cha kuwa mpaka husikii mtu anayekuja. Desturi kama imamu yaswalisha, wakati mwingine husikia miguu ya watu, mtu yuingia, mtu ashajua kuna mtu yuingia kuwahi rakaa. Sasa wakati wa Mtume ile rakaa huwa ndefu mpaka ikawa kumenyamaza kabisa, hakusikii mtu ambaye yuwaingia. Ndiyo Mtume baada ya hapo hurukuu. Ama huu ni mpangilio wa rakaa. Nimesema mpangilio huu ni katika kila swala. Rakaa ya kwanza huwa ni ndefu kuliko zile rakaa nyingine. Ama katika swala zote tano, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya alfajiri ilikuwa ni ndefu kuliko swala nyinginezo. Ingawaje swala ya alfajiri ni rakaa mbili tu, lakini ukiangalia muda aliyokuwa akiutumia Mtume katika swala ya alfajiri na ukiangalia muda aliyokuwa akiutumia Mtume katika swala ya Isha na dhuhuri na alasiri, pamoja na kwamba zile zina rakaa nyingi, alfajiri ya Mtume ilikuwa ni ndefu zaidi. Kwa sababu gani ndefu? Wanazuoni wasema kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwasema kwenye Qur'ani katika Suratul Isra'i, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Swala ya alfajiri hii ambayo tumeswali hivi sasa hushuhudiwa. Kushuhudiwa maana yake huhudhuriwa. Hapa leo tuliposwali hatukuswali peke yetu, kuna viumbe ambao wamehudhuria, sisi hatuwaoni viumbe kama hawa. Ni nani anayehudhuria swala ya alfajiri? Kuna kauli mbili za wanazuoni, na kauli zote mbili zimesababishwa na kutofautiana kwao katika kuifahamu hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume yasema hivi: yanzilu rabbuna ila samai dunya fi kulli laila, Mwenyezi Mungu rehema zake huziteremsha katika huu wingu wa kwanza wa dunia katika kila usiku, si usiku mmoja, katika kila usiku. Mtume asema hina yabqa thuluthul laili al-akhir, ikibakia thuluthi ya mwisho ya usiku, yani kuanzia kwenye kina saa 8 huko saa 9, ile rehma ya Mwenyezi Mungu hushuka mpaka ikafika wingu wa kwanza wa dunia. Wingu wa kwanza ni huu tunaouona kwa baadhi ya kauli za wanazuoni. Rehma hii ikishuka, Mwenyezi Mungu huuliza, hal Hal min da'in fa astajiba la, je, kuna mtu ambaye ana matatizo yuwaomba ni mjibu? Kipindi hicho sote tumelala, kila mtu yuwakoroma kwa design yake. Kipindi kile Mungu huyo yuwauliza, ni nani katika nyinyi mliolala ana dhiki zake aniombe ni mjibu? Hal min mustaghfirin fa aghfira la, je, katika nyinyi kuna mtu ambaye yuwataka msamaha nimsamehe? Hal min sa'ilin fa u'tiyah, katika nyinyi kuna mtu ambaye ataka kuomba nimpe? Mtume Muhammad yasema hali hii huendelea na maneno haya Mwenyezi Mungu huendelea hata yamfajira alfajru, mpaka alfajiri iingie. Ikiingia alfajiri bas haya masala hukoma. Sasa mpaka kuingia alfajiri ndipo mahali walipotofautiana wanazuoni. Je, Mwenyezi Mungu hulingania mpaka baada ya kuswaliwa alfajiri ndiyo basi, au Mwenyezi Mungu hulingania ikifika wakati wa alfajiri, ikiingia tu alfajiri hata kama hamuja swali basi Mwenyezi Mungu halingani tena? Kuna waliosema hivi na kuna waliosema hivi. Hii ni kauli ya kwanza. Kuna kauli ya kuwa swala ya alfajiri hii ile Qur'ani tunayoisoma huwa yahudhuriwa na malaika kulingamana na aya ya Mwenyezi Mungu aliposema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar. Mwenyezi Mungu asema kuna malaika wapishana kwa binadamu, wapishana usiku na mchana. Kwa ufupi, hadithi zasema kila siku mwanadamu ana malaika ambao kwamba yahfadhunahu min amri llah, kuna malaika wanakuhifadhi wewe na amri za Mwenyezi Mungu. Malaika hawa ikifika huwa wakati wa alfajiri, wale waliokuwa na wewe mpaka ikifika wakati wa alfajiri hupanda, lakini kabla ya kupanda huwa kumeshuka wengine kukulinda wewe mwanadamu. Hawa wanaoshuka alfajiri watakulinda mpaka ikifika alasiri, ule wakati wa salatu asri, malaika hubadilishana, wale wengine hushuka, watakulinda hao wengine mpaka alfajiri. Wale waliokulinda kuanzia alfajiri mpaka alasiri wao hupanda. Ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo zinazobainisha masala haya. Sasa wanazuoni waliosema ya kuwa, waliotaja hikma ya swala ya alfajiri kuwa ndefu, wamesema ni kwa sababu wale malaika wanaobadilishana wao pia huhudhuria swala ya alfajiri. Kwa hivyo ukia ile kisomo kiwe kirefu ni kwa sababu kuna viumbe ambao sisi hatuwaoni wamehudhuria katika ibada kama hii. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajr inna qur'an alfajri kana mashhuda. Wengine katika ulamai wasema swala ya alfajiri kwa kuwa ni rakaa mbili, kisomo chake imekuwa ni lazima kiwe kirefu ili kilingane na zile ambazo kwamba ni rakaa nne au rakaa tatu. Wanazuoni wengine wakasema swala ya alfajiri imekuwa ndefu kwa sababu mwanadamu hajaingia kwenye kutafuta maisha. Mtu huswali alfajiri ndio akaenda akatafuta maisha. Wengine wasema swala ya alfajiri imekuwa ndefu kwa sababu katika kipindi cha alfajiri moyo huwa ni mwepesi zaidi kupokea na kusikia mawaidha, na kauli nyinginezo ambazo ulamai wamezisema. Ala kuli hal, ndugu zangu, tumeelewa kwamba katika mwongozo wa Mtume katika kila swala rakaa ya kwanza ni iwe ndefu zaidi kuliko rakaa nyingine, na swala ya alfajiri iwe ndefu kuliko swala nyinginezo. Miongoni wa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushamaliza, Mtume ashasoma sura nyingine, amemaliza suratul Fatiha, sasa amesoma sura nyingine, amemaliza, yuwataka kurukuu. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, akimaliza kusoma hiyo sura nyingine harukuu haraka, alikuwa akinyamaza kidogo kiasi cha kuregesha ile pumzi aliyokuwa yuwaitumia kipindi yuwasoma. Mathalan, mtu ameswalisha akasoma qul huwallahu, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwongozo wa Mtume akifika kufuwan ahad alikuwa akinyamaza kiasi cha kuregesha nini? Pumzi, kisha ndiyo aseme Allahu akbar, arukuu. Si katika mwongozo wa Mtume, si katika mwongozo wa Mtume mtu asome qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun Allahu akbar, asharuku kabisa bila ya kuvuta nini? Kuvuta ile pumzi ambayo alikuwa yuitumia wakati yuwasoma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisha kuvuta pumzi, hadithi zasema hapa Mtume huenda kurukuu, na wakati huenda kurukuu huwa yuwapiga takbir Allahu akbar, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuenda kurukuu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kurukuu, tumesahau, baada ya kuvuta ile pumzi, kabla ya kurukuu Mtume alikuwa akiinua mikono, akiinua mikono kama tulivyozungumza mwanzo katika takbiratul ihram, imma vidole vielekeane na ndewe za masikio au mikono ielekeane na mabega. Kisha Mtume baada ya kuinua mikono ndio huenda akarukuu, na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapiga takbira, mikono yake huiweka juu ya magoti, na hii mikono Mtume Muhammad katika kurukuu hii mikono haisimamishi, bali kidogo alikuwa akiikunja kama upinde na akiitoa nje ya mbavu zake kiasi fulani. Na mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kurukuu alikuwa ni kama ameutandika. Yani katika fiqh ukisoma wanasema ile rukuu, mtu akirukuu atakikaniwa mgongo wake ulingane, lau kwawekwa chombo cha maji kiwe hakitobeta huku wala huku wala maji hayato mwagika. Na ndiyo namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akirukuu. Wanasema kana yabsutu dhahrahu wa maddahu, alikuwa akiutandika mgongo wake na akiunyoosha ule mgongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atadala, na hulingana, huwa sawa sawa ukiuangalia mgongo wa Mtume Muhammad. Je, Mtume katika kurukuu kichwa chake kilikuwa kikiangalia wapi? Je, Mtume akirukuu kichwa chake kilikuwa kikizamia ndani hivi au kichwa chake kilikuwa kikiinuka juu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akirukuu kichwa chake hakizamishi ndani wala hakiinui, bali hukiweka sawa sawa na mgongo wake na macho yake yaangalia pale mahali pake pa kusujudu. Hivi ndivyo namna wanavyosema rukuu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa. Kisha Mtume baada ya kurukuu sasa ashatulia kama namna tulivyozungumza, Mtume alikuwa akisema subhana rabbiyal azim wa subhana rabbiyal azim. Riwaya moja imekuja hivi. Katika riwaya nyingine Mtume alikuwa akiongeza akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Na zote hizi ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwamba Mtume alikuwa akiyasema maneno haya. Na katika hadithi nyingine Mtume alikuwa akisema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh katika rukuu. Katika riwaya nyingine, lakini hadithi hii tunayoisoma wanazuoni wasema alikuwa ni katika swala za usiku, yani Mtume akiinuka usiku akiswali katika rukuu alikuwa akisema Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi. Haya Mtume alikuwa akiyasema katika swala za usiku. Ama ile subhana rabbiyal azim na ile subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika na hii subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, Masahaba walimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema haya maneno katika swala za kawaida, swala za faradhi. Tumalizie ndugu zangu katika mwongozo wa leo Bwana Mtume Muhammad. Je, hii subhana rabbiyal azim, na sisi tumesomeshwa madarasa wasema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, alikuwa Mtume akiisema mara ngapi? Sisi tumefundishwa tuisema mara tatu. Naam, ndivyo ilivyo. Hata ukisoma vitabu vya fiqh vikubwa vikubwa ni mara tatu. Bal ukisoma katika Anwarul Masaliki wanasema usizidishe zaidi ya tatu, ila wale maamuma wako wanaoswali na wewe kila siku uwe wamewataka radhi, pengine mtu ana mbio zake. Katika fiqh ukisoma au katika mambo ya misikiti kuna maamumun matruqun na kuna maamumun ghairu matruq. Maamumun matruq ni yule ambaye swala zote yuko katika huo msikiti yoswali. Ghairu matruq ni yule ambaye yuwapita barabarani akasikia watu waswali akaingia akaswali, lakini mwenyewe ana msikiti wake huenda akaswali. Wanaochungwa ni wale wanaoswali katika msikiti ule katika kila swala. Hadithi ya Al-Bara ibn Azib inayoelezea Mtume akihizi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi alikuwa akisema mara ngapi? Hadithi ya Al-Bara ibn Azib imethibitisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam haya maneno alikuwa akiyarefusha kiasi cha namna anavyosimama. Al-Bara yasema hivi, asema ramaktu as-salata khalfa an-nabiy, nimeiangalia swala nyuma ya Mtume, yani Mtume wa swala mimi nampeleza. Fakana qiyamuhu faruku'uhu fa'tidaluhu fasajidatuhu fajalsatuhu ma baina as-sajdataini qariban min as-sawa. Asema nilipomwangalia Mtume akiswali niliona kurukuu kwake, sijida yake, i'tidali yake, kule kuketi baina sajidataini, asema nimeona zakaribiana sawa sawa, maana yake zote ni ndefu kama namna alivyokuwa akisimama. Hii ndugu zangu yamaanisha nini? Yamaanisha ya kwamba ikiwa mtu katika swala mathalan amesoma aya 100, au tutumie swala yetu alfajiri ya leo. Swala yetu alfajiri ya leo tumeswali raka ya kwanza na Suratun Naziat. Kulingana na hadithi ya Al-Bara ibn Azib ni kwamba tuliporukuu ilikuwa tuseme subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kiasi cha ule muda tuliokuwa tukisoma Suratun Naziat, ambapo utaona ndefu kwa hakika. Tuliposujudu zile subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kulingana na hadithi hii Al-Bara ibn Azib, ilikuwa sijda yetu iwe ni kiasi cha kusoma Suratun Naziat. Kwa hivyo ikiwa Suratun Naziat imechukua dakika 4 mpaka kumaliza mathalan, kwa hivyo na katika ruku yetu na sijda yetu ni tumalize dakika ngapi? Dakika 4. Ni nyingi kwa hakika. Katika ile aljulus baina sajdatain, ile Allahu akbar halafu ruku tena, kulingana na hadithi hii Al-Bara ibn Azib vile vile nichukue muda huo. Sasa Suratun Naziat ni ndogo. Tulizungumza katika darasa ya juzi kwamba Mtume raka ya kwanza aliwahi kusoma Suratul A'raf aya 206. Wewe utakunambia sasa hii sijda ya dakika zote hii sitakuwa haina tofauti na kusimama. Kwa hivyo wanazuoni wasema kwamba hadithi hii Al-Bara ibn Azib, ili tuielewe vizuri tutaifungamanisha na hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik siku moja asema, sijaswali nyuma ya mtu ambaye swala yake ni nzuri kama swala ya Mtume ila nyuma ya huyo kijana, yuamshiria Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz wakahisabu akirukuu zile subhana rabbiyal azim wa bihamdihi takriban ni ngapi? Wakasema takriban ni 10, na akisujudu takriban ni 10. Ndio wanazuoni wakatoka na kauli ya kuwa kipimo Cha hizi subhana rabbiyal azim na subhana rabbiyal a'la na ile aljulusu baina sajidataini, zile tasbihi ziwe ni ngapi ngapi? 10 10. Hizi 10 10, ndugu zangu, nimalizie kuzungumza, ni ikiwa waswali peke yako. Kama waswali peke yako, lete 10, leta 15, leta 25, kwa sababu uko peke yako. Ikiwa waswalisha watu, basi zaidi wachunge wale unaowaswalisha, usijichunge wewe mwenyewe. Zilete 3, basi siku hiyo khushu'i imekuzidi, nenda mpaka ngapi? 5, ili umalize kuwaswalisha watu na watu na wao wakaangalie shughuli zao za kimaisha. Haya ndio machache ndugu zangu katika tulioweza kuyazungumza leo katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akipenda, insha Allah, kesho katika muongozo wa Mtume tutaanza Mtume akiitadili. Je, alikuwa akiitadili namna gani? Na katika i'tidali ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma nini? Mwenyezi Mungu atubarikie kila la khairi, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.